Jana mlipata nafasi ya kwenda kumuona ndugu Lengai Ole Sabaya. Tutaanza kwa majina ili watu wakufahamu vizuri na kutueleza jana jioni nilipoenda kumuona baada ya kuletewa taarifa mahakamani hapa anaumwa, nimekuta katika hali gani
Kwa majina naitwa Fauzia Mustafa, ni wakili namba 2 wa mshtakiwa Lengai Ole Sabaya. Ni kweli baada ya kupata taarifa jana kutoka kwa askari magereza na uthibitisho wa cheti cha daktari, tulienda kumuona na kwa kweli tulimkuta hali yake sio nzuri kama ambavyo ripoti ya daktari inaonyesha. Anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na vile vile ana maumivu ya spinal cord
ambayo ni uti wa mgongo.
ambao ni uti wa mgongo. Ndio.
Vidonda vya tumbo vimekuwa vikimsumbua baada ya kufika magereza au ni tatizo lake la muda mrefu?
Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba hili tatizo limeanza akiwa pale magereza.
Na historia ya uti wa mgongo?
Historia ya uti wa mgongo kwa kweli tuliongea naye kwa ufupi ni umesababishwa na ajali ambayo aliipata kabla hajapata hizi tuhuma akiwa kwenye kazi zake za kiserikali.
Okay, leo hii mahakamani mlileta ombi la kuendelea na kesi. Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni kwamba mshtakiwa yeye alitoa ridhaa, japokuwa anaumwa na hakuweza kufika mahakamani, alitoa ridhaa ya sisi kuendelea bila yeye kuwepo. Lakini ombi hilo tuliwakilisha, lakini kwa bahati mbaya mahakama ikaona ni busara kama ombi hilo litakuwa kwa maandishi ili kuweza kuweka kumbukumbu za mahakama sawa.
Na mkawa na hayo maandishi?
Sasa hayo maandishi kwa leo tumeshindwa kuyapata kwa sababu ya taratibu za magereza. Kwa hiyo tunalishughulikia kwa leo, alafu kesho tutaendelea.
Okay, mwisho kabisa wanaomfuatilia afya ya Lengai Ole Sabaya unawaambia nini? Kwa sababu jana tulitarajia kwamba leo angekuja mahakamani. Je, kuna hali ya kuzidiwa kupelekea hili litokee kutokana na maelezo ya daktari?
Kutokana na maelezo ya daktari ameonyesha tu kwamba bado Lengai anahitaji mapumziko ya siku 2. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia afya yake na wanaofuatilia basi waendelee kumweka kwenye maombi ili tuweze kuendelea na kesi yetu.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni wakili namba 2 wa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya akitanabaisha vyema hali ya mteja wao huyo, ambapo imeelezwa hapa mahakamani na wakili namba 1 wa upande wa utetezi Mosses Mahuna kuwa mshtakiwa huyo namba 1 bado ni mgonjwa na jana walienda kumtembelea na kujiridhisha na hali yake. Lakini pia mawakili wa jamhuri kama ilivyo hapa mahakamani walileta pingamizi juu ya uendelezo wa kusikilizwa kwa shauri hilo kama alivyotaka mshtakiwa huyo namba 1, na wakadai kuwa wanataka kibali cha maandishi kama ilivyo taratibu za kimahakama na kuweka kumbukumbu nzuri. Lakini hakimu anayesikiliza shauri hili akaahirisha shauri hili na kuwapa nafasi mawakili wa utetezi waweze kukamilisha taratibu hizo za kimaandishi ili kesi ama shauri hili liweze kuendelea. Kumbuka tu Sabaya na wenzake wanatuhumiwa katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayowakabili na wenzake sita, ambapo inasadikika walijipatia kitita cha milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso maeneo ya kwa Mrombo kwa kigezo cha kumtishia kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _tz, lakini kwa habari mbalimbali za michezo tunafahamika kwa jina la Sport Leo, kwa magazeti pamoja na mitandao yetu kijamii. Pale Instagram nafahamika kwa jina la apologize_Kiiti kwa maana ya KIITY. Asante, endelea kuwa nasi.